Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Hebu tumpe Yesu makofi mazuri. Tusamehe wale ambao walikuwa wanatamani tungelianza na wao mapema kwa sababu ya wale waliokuja kwa ajili ya kuongea na mimi. Tumechukua muda kidogo, lakini pia tuna dakika 45 za kuweza kujifunza kabla hatujaenda kwenye chakula na kurudi kwenye mkutano. Amen. Haleluya. Unayo amani? Amen. Tumpe basi Yesu makofi mazuri. Kuna jambo ambalo nimesikia moyoni kushirikisha asubuhi ya leo. Kwenye eneo letu la kimaisha. Eneo letu la kimaisha tuna mambo muhimu ambayo tungelitamani kuwa nayo. Muhimu ni kusema mambo ya lazima tungelitamani kuwa nayo. Kwa mfano, chakula cha lazima, mavazi ni lazima, mahali pa kulala ni lazima, afya ni lazima. Amen. Kuwa na ndoa na watoto pia ni lazima. Sema amen. Na kuishi kwa amani duniani ni lazima. Sasa vitu hivi vyote vikihusishwa na Mungu huwa vinawezekana. Vitu hivi vyote tukiviruhusu viingie katika eneo la imani. Imani huyageuza hayo mambo kuwa mepesi kwetu kutupata au kututokea. Ugumu wa jambo linakuwa halipo. Bwana asifiwe. Na pale tunapokosa Mungu katika hayo mambo tunapata shida. Kama Mungu hatahusika, tutakuwa na ugumu wa mambo. Hayatatokea kwa wakati, hayatakuja kwa urahisi, au tusiyapate kabisa. Sasa kwa kuwa vitu hivi vyote tunavyovihitaji kimaisha ni vya muhimu. Amen. Na kama ni vya muhimu, ni vyema basi tuviunganishe vyote kwa pamoja kuviweka katika Kristo, ambaye katika yeye Yesu sasa. Amen. Natumia neno Kristo au Yesu, ambaye katika yeye sasa amevilipia gharama kwa ajili yako. Kumaanisha nini kulipia gharama? Kwa sababu ya anguko la dhambi na ukosaji wetu, na kwa sababu ya maasi yetu, tulishindwa kukaa na Mungu ili tuweze kuvipata hivyo vitu kwa urahisi ulioruhusiwa na Mungu tangu pale awali. Sasa kwa sababu ule uhusiano uliharibika, kila kitu kinakuwa sasa kwenye njia ngumu, kinakuwa kwenye eneo la mambo yasiyowezekana. Na hata kitokea kwa kujitoa sana, utaumia na mwishoni bado hautapata amani. Sasa Mungu kwa kumtuma Kristo kavichukua vitu vyetu vyote muhimu, kaviingiza katika Yesu. Amen. Avilipie gharama kwa ajili yetu ili tuvipokee vilivyo vyema kutoka kwake, vikiwa tayari vimeshafanyiwa kazi. Wewe na mimi afya tusipate kwa shida. Amen. Mafanikio yasiwe tena kwa njia ngumu. Maisha ya ndoa, familia, watoto, tusiingie kwenye ndoa na tukastruggle kule kwenye ndoa, tukapambana kule kwenye ndoa. Vitu hivi vyote alipokuja Yesu alitukomboa na hali zote hizo. Sasa tusipojua namna ya kuvipokea sasa katika Kristo, tutajikuta tena ndani ya Ukristo ugumu uko pale pale kama ulivyo kwenye mataifa wasiomwamini Yesu. Saa nyingine unakuta hata kule kwa mataifa afadhali tena kuliko tena humu ndani. Si sawa sawa, eh? Sasa inakuwaje? Baadhi ya watu wakafikiri, wakasema ukishaingia ndani ya Kristo ndio umemwamsha shetani aanze vita na wewe. Wengine wanasema hivyo. Wengine wanaona kule nje Ndio shetani anaishi vizuri na wale watu wanateseka. Ni heri kuja kwa Yesu au teseki. Sasa wengine tumekuja kwa Yesu, lakini bado tunaona mambo badala ya kwenda vizuri yanaenda kwa mabaya. Sasa sababu ni nini zinatokea hali hiyo? Na kwa nini tupitie hali hiyo wakati tumempata Mwokozi? Tumeshamwamini Yesu. Amen. Nasikiliza hiyo lugha eh? Nataka nijenge hoja kwako, alafu tuangalie, je, tutaweza kupona? Tutaweza kufanikiwa tukiwa hivi katika Ukristo wetu? Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa kuwa Ukristo ni eneo lililofanyiwa kazi. Chukua hilo eneo eh? Ukristo ni eneo lililotendewa kazi kwa kufidiwa, kulipiwa gharama ya Kristo alipokuja katika mwili. Kwa hiyo urahisi wa kila jambo umewekwa kwa anayemwamini Kristo. Urahisi wa kila eneo lako la kimaisha umewekwa kwa kila aliyemwamini Kristo. Ugumu uko mara 100 au mara 1000 kwa ambaye hajamwamini Yesu. Kwa nini? Kwa sababu kule hakujatokea mtu aliyelipa gharama, maana yake hawajaamini. Huku tumeingia kwenye imani, maana yake tumeamini amefanyika laana kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Naeleweka hii lugha? Hebu sema amefanyika laana kwa ajili yangu. Amen. Sasa tukishaanza kuona kwamba maandiko yanatuthibitishia, maana hatuenendi kwa kuhisi, tunaenda kwa njia ya maandiko, na maandiko ni maneno yaliyoandikwa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, sio kwa akili za kibinadamu. Ili Roho yule yule aliyekuwa zamani akiongea na wale waliotumwa na Mungu kutuandikia haya mambo, wakiongozwa na huyo Roho, sisi leo tuyapokee haya mambo kwa kuyafahamu na kuyaelewa, ili imani yetu sasa isiwe katika kuyumbayumba, iwe thabiti katika kuelewa. Ndio maana imeandikwa. Bwana asifiwe. Yesu anasema mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo tunaishi kwa sababu kuna neno. Lile neno tukishalipokea kwa imani, ambayo hiyo imani imekuja kwa kusikia, au kwa lugha nyingine kwa kujifunza. Amen. Ukaelimika. Usipokuwa na fundisho, imani hamna. Utakuwa hewani. Kwa sababu utaaminije kati hujui kilichokuwa unachosema unaamini? Kwa hiyo lazima upate fundisho. Lile fundisho unalolisikia linaloitwa Ukristo. Amen. Ni fundisho la aina gani ambalo litakuhesabia haki kwa mambo yote ya kimaisha, ya kimwili na ya kiroho. Bwana asifiwe. Sasa twende tujifunze kidogo. Amen. Fungua pamoja na mimi Warumi sura ya 10. Warumi 10, nianze mstari wa 10 na wa 11. Warumi 10 mstari wa 10 na wa 11. Kwa maana moyo mtu huamini hata kupata haki. Okay? Kwa moyo mtu huamini. Okay? Kwa moyo mtu anaamini hata kupata haki. Okay? Hiyo kupata haki ndio hilo eneo la muhimu. Bwana asifiwe. Eneo la muhimu. Haleluya. Eneo la nini? La muhimu. Sasa kupata haki ni maeneo makuu mawili. Spiritually, kiroho na kimaisha. Vitu hivi viambatane na wewe. Spiritually, kiroho na kimaisha. Na ukisema kiroho ni kukubalika kuwa na Mungu.
Kama wewe ni mwanaye. Amen. Unafanyika mwana spiritually. Wewe sio tena muovu, wewe ni mwanaye. Kwa hiyo kama ni mwana basi ni mrithi. Bwana asifiwe. Kama ni mwana basi ni mrithi spiritually. Ukienda kwenye mwili, kuna maeneo yako ya kimwili yahusikanayo kabisa na ukombozi katika Yesu. Kwa hiyo hayo nayo unapata haki. Amen. Uishi uwe huo mwili umepewa na Mungu, ni zawadi. Ufurahie huo mwili na kuona matunda ya huo mwili, sio maisha magumu, sio mapito magumu. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Hebu sema kwa moyo ninaamini hata kupata haki katika maeneo yangu ya kiroho, kuhusika na Mungu, kuwa mwana, na katika maisha ya mwili kuvipata vitu vyote muhimu. Amen. Sema amen, amen. Mstari huo huo wa 10 anasema, anamalizia, anasema na kwa kinywa, mdomo ukiri, mdomo ukiri. Sasa ukiri ni nini? Sio tu kutamka. Ukiri ni, sijui Kiswahili ningekiwekaje, ambacho anasema hata kupata wokovu. Ukiri ni kusema, ni kurudia yaliyonenwa ya haki yako. Tunaelewana watu wa Mungu? Okay. Ni kama kusema kukariri. Amen. Unarudia au unaripiti kilichosemwa kwa ajili yako. Lugha yangu ni rahisi, eh? Hebu sema naamini kilichosemwa. Mimi nimepona kwa kupigwa kwa Yesu. Tangu sasa mwili wangu umepokea uponyaji na afya kwa kupigwa kwa Yesu. Sasa huo ndio unaitwa ukiri. Amen. Ninaposoma ninaruhusu mdomo wangu uyarudie rudie. Amen. Uyarudie rudie yaliyoandikwa, yaliyonenwa kwenye maandiko kwa ajili yangu. Sasa nikiyarudia rudia, nikiendelea kuyaongea ongea, yale maneno yana uhai, yana pumzi ya Mungu. Yale maneno yakitoka kwenye kinywa changu, nikiyarudia rudia, sio maneno yangu, ni Mungu amesema, ni andiko limenena. Nikiyarudia rudia kwa kuyakariri, kwa kuyasema sema, kwa kuongea ongea kila wakati, yale maneno uyaumba maisha yanaitwa wokovu. Wokovu ni maeneo makuu matatu: maisha ya utakatifu, spiritually, kiroho. Amen. Sema amen, amen. Ni maisha ya kukubaliwa na Mungu, kuishi na Mungu, kutembea na Mungu, kukaa na Mungu, kufanya kazi na Mungu. Sema amen, amen. Ni wewe na Mungu kila kitu, bila eneo lolote kupotea. Amen. Kila ukitoka ukienda popote, naamini Mungu yuko pamoja nami. Bwana ndiye mchungaji, sintapungukiwa na kitu. Naamini hivyo. Kwa hiyo ninaishi kiroho, ninaamini hayo. Mungu hajawahi kuniacha. Mungu hawezi kuniacha. Mungu hawezi kunipungukia. Mungu hakai mbali na mimi. Mungu anaishi na mimi. Tunaenda sawa? Hebu piga kifua, sema Mungu anakaa ndani yangu. Haleluya. Ukishaanza kuona huo urudia rudia wa neno hayo, unazungumza salvation, unazungumzia wokovu, maisha yako ya kiroho yako sawa. Sasa maisha ya kiroho yakianza kuwa sawa, maana yake mbingu imekukubali. Lolote la kiroho, lolote kipepo, Atakaloamuru shetani kuja kinyume na wewe halitatokea, kwa sababu kiroho uko vizuri na Mungu, maana ukiri wako kwenye mdomo ni kinywa kinachokiri, kimekariri, kinaongea. Na maandiko yanasema mimi nalitazama neno langu nipate kulitimiza. Amen. Kwa hiyo akilisikia likitoka kinywani mwako, linaenda na pumzi yake, linaenda na nguvu yake, linaenda na uumbaji wake. Lazima utaona matokeo mazuri. Ya pili kwenye salvation ni afya. Salvation au wokovu ni afya. Kwa nini? Salvation ni nini? Salvation ni eneo lililofanyiwa kazi kwa nguvu ya msamaha wa dhambi, ukasamehewa, amen, ukafanyika mwana wa Mungu. Salvation ni eneo lililokuwa limeleta ukombozi. Sasa eneo hilo hilo lilipoleta ukombozi rohoni, lilileta ukombozi na mwili. Haleluya. Hebu sema mwili huu umekombolewa katika mambo yote ya kuishi kwangu, katika mwili huu kuwa na afya, mafanikio, miaka mingi ya uzima na amani. Sawa sawa, watu wa Mungu. Wewe uguse tena mwili wako, sema mwili huu si wa kuteseka. Sema tena si wa magonjwa. Sema huu mwili si wa kuonewa. Sema huu mwili ni hekalo la Mungu, umelipiwa gharama kwa kupigwa kwa Yesu. Huu mwili umepona. Amen. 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 Hilo ndio neno lingine linaitwa salvation au wokovu. Huo mwili usiishi kwa tabu. Amen. Usile kwa tabu, usilale kwa tabu. Amen. Haleluya. Mimi nikiona mwili wangu namfurahia Mungu kwa sababu ameulipia huu mwili. Kwa hiyo hauruhusiwi kupata ajali barabarani kabisa. Eti pikipiki imekupitia ikakuvunja, hairuhusiwi. Kwa sababu umelipiwa huu mwili. Nani atakiwa kuvunja? Hamna. Huu mwili si wa kuingiziwa kansa na wachawi, si wa kuingiziwa diabetes au kuingiziwa pressure. Huu mwili umelipiwa, kila kiungo kwenye mwili huu kimelipiwa gharama kwa kupigwa kwa Yesu. Kwa hiyo ukiwa na ukiri wa mara kwa mara, mara kwa mara, haleluya, unapata salvation. Bwana asifiwe. Sio unakiri mara moja unanyamaza, unakiri mara kwa mara mpaka inafika mahali mdomo wako umezoea, hauwezi ukakosea. Sawa eh? Maana mdomo wakati mwingine unateleza. Unafika mahali unasema, ah, haya maisha bila kusota Bwana huwezi kufanikiwa. Ukishaongea hilo utafidia. Yaani ukishaongea hilo tu utafidia miaka ya hayo maneno hayo. Hayo maneno, ngoja niwaambie, hayo maneno yanafidia ya miaka. Sasa hebu fikiria, unakosea mara moja, mwaka mzima unapitia hapo. Ni Biblia, sio mimi. Waisraeli walikwenda kutembelea nchi ya Kanaani kuipeleleza. Sawa eh? Walipoenda tu Kanaani hivi, wakawakuta majitu. Wakajiona wao kama mapanzi. Wakarudi kuambia ndugu zao, ile nchi ndugu, wenyeji wake ni watu warefu, ni wakubwa kuliko sisi, na tulipojiona tulijiona mapanzi. Hakika hatutaichukua hiyo nchi. Sasa hawa watu walitembea kwenye ile nchi siku 40 wakipeleleza. Waliporudi kuwaambia ndugu zao Waisraeli, wale watu wale waliposikia wakaamini, na wao wakasema hatutaweza kuimiliki ile nchi. Kitendo cha kusema kiliwagharimu. Neno alilolitamka mdomoni liliwagharimu. Gharama ya kwanza, kila neno lilisababisha Zile siku 40 zikawa miaka 40. So unaona hatari ya mdomo eh? Siku 40 za kupeleleza, kila siku moja ikafanywa mwaka. Kwa kosa tu kuongea vizuri. Mwaka. Miaka 40 wakafa wote. Kama walivyosema hawataingia na hawakuingia. Hata wangelisemaje, ilikuwa hakuna jinsi ya kuweza kuingia. Sasa siku hizi tunakosea sana kuliko Waisraeli. Na kwa kuwa tumeshalipiwa gharama, tunapata neema ya toba. Amen. Wale kwa kuwa hawana gharama lazima wafe. Mnanisikia nyinyi Wakristo eh? Wale walikuwa hawajampata Masia atakayelipia gharama yao. Sasa sisi tumeshalipiwa gharama, alafu tunakosea. Kesho tena tunakosea. Kesho kutwa tunakosea. Tunaongea kinyume na Biblia. Mwisho tunaanza kuyaona maisha kweli magumu. Maisha mapito. Maisha ni njia za kuteseka. Huwezi kuteseka mpaka ufanye. Tunaenda hivyo mwaka mwaka mwaka. Siku unapata ufahamu. Amen. Unarudi kumwambia Mungu nisamee, nimejiingiza kwenye maneno yasiyo sawa. Kwa sababu ya ile damu ya Yesu uondoa. Amen. Mungu anaanza tena upya na wewe. Lakini ukijisahau utabaki hivyo hivyo, hautafanikiwa. Nimeeleweka kidogo? Hebu sema ninayo fidia aliyonilipia Yesu. Ndio maana nakosea kwa mdomo wangu mara kwa mara, lakini nikiomba msamaha ninasafishwa yale maneno tena hayataniumiza. Amen. Nimeeleweka hilo lugha eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale wengine wa Israeli hawakusamehewa. Ngoja niwasomee hilo andiko. Bwana asifiwe sana. Kumbukumbu ya Torati 1 na mstari wa 32. Lakini katika jambo hili hamkumwamini Bwana Mungu wenu aliyewatangulia njiani usiku kwa moto kuwaonyesha njia mtakayoiendea, na mchana kwa hilo wingu, ili apate kuwatafutia mahali pa kusimamisha hema zenu. Bwana akasikia sauti ya maneno yenu, akaghadhibika, akaapa. Hawakuamini, wakasema. Kwa hiyo walichokisema Bwana akasikia. Bwana akasikia sauti ya maneno yenu, akaghadhibika, akaapa, akasema. Mungu naye akasema, hakika yangu hapana mmoja miongoni mwa watu hawa wa kizazi hiki kibaya atakayeiona nchi hiyo nzuri niliyowapia baba zenu kuwapa, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune, huyo ataiona, nami nitampa yeye na watoto wake nchi hiyo aliyoikanyaga. Kwa nini? Kwa kuwa amemfuata Bwana kwa kila neno. Unaona hiyo lugha eh? Nitampa kwa kuwa amemfuata Bwana kwa kila neno. Hawa waliondoka nje ya neno, wakasema wale ni Wanefili, wana Wanaki wako kule, warefu, sisi ni kama mapanzi, hatutaishika hiyo, hatutaimiliki. Na Mungu akasikia, akaapa, hawataingia. Kwa hiyo mwaka mmoja, siku moja ikawa mwaka mmoja, siku 40 ikawa miaka 40, wakafa jangwani wote. Leo tuna damu ya Yesu, sema amen, amen. Tunaropoka ropoka ovyo sana. Hatima yake tunajikuta tunaishi vibaya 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 vibaya. Mwisho kabisa wengine wanakufa kabisa na hiyo hali. Hawajui jinsi ya kutoka. Sasa jinsi ya kutoka, kwa sababu tuna ukiri. Amen. Tuna kitu inaitwa ukiri. Unaanza kurudisha lugha tena ya Biblia. Amen. Unakiri, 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 andiko mpaka linakuja kufikia mdomo unaanza kuelewa sio kila kitu cha kuongea ovyo. Bwana asifiwe. Na unakuta mambo yanatokea. Kwa hiyo unakupatia wokovu, salvation. Sasa wokovu, afya. Wokovu ya tatu ni kuwa na mafanikio. Neno salvation nyingine ni mafanikio. Hebu sema pamoja na mimi, mafanikio ni sehemu yangu. Sema tena kwa sauti, mafanikio ni sehemu ya maisha yangu.
Kufanikiwa ni lazima, kwa sababu Yesu alikuja katika mwili ili na mimi nifanikiwe katika mwili wangu. Haleluya. Kwa hiyo maisha ya kufanikiwa yako hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kufanikiwa ni kuyaweza mambo yote ya muhimu kuyapata. Kila jambo muhimu, karo ya shule ya watoto, hilo naliweza. Hebu sema naweza. Sema tena naweza. Kujenga nyumba, sema naweza. Jamani, kuwa na nyumba ni muhimu. Kwani utalala nje? Na kulala kwenye nyumba ya watu huruhusiwi kibiblia. Wewe unatakiwa ujenge yako. Yaani usitembelee nyumba za watu na wewe ukasema Mungu ameruhusu na mimi siku moja tu Bwana ameruhusu nitapitia haya. Mungu hajawahi kukuruhusu pitia hayo nyumba za watu. Anataka ujenge ya kwako. Ni jambo la muhimu. Hebu sema naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Amen. Tunakubaliana hapo? Hebu nyanyua mkono sema nayaweza mambo yote katika jina la Yesu. Kila jambo jema la muhimu kwenye maisha yangu ni lazima nilipate, liko kwenye uwezo wangu, kwa kuwa nimefidiwa na Kristo. Amen. Tunaenda sawa sawa? Ndugu zangu, hiyo ndo nazungumza imani. Haleluya. Tunaenda sawa eh? Kwa hiyo kwenye kufanikiwa sasa tunazungumza njia zitakazoweza kukuwezesha kufanya shughuli yoyote ya kimaisha. Kufanya shughuli za kimaisha ni mojawapo ya mpango wa Mungu kwa binadamu. Mungu ametupa mikono na njia zetu za maisha zinatakiwa zienende sawasawa na Mungu. Kwa hiyo ukishika shamba utaweza kufanikiwa. Amen. Ukiamua kufanya biashara utafanikiwa. Unaweza. Hebu sema naweza kufanya. Haleluya. Ukisema kujenga sema naweza. Yaani usitamke lugha kwamba hali yangu sio nzuri, mimi siwezi. Lugha siwezi haipo kwako. Haleluya. Sema nayaweza mambo yote. Kufanya kazi kwa mikono yangu na kufanikiwa ni lazima. Sasa hilo eneo kufanikiwa ni kufikisha malengo yako. Ndio maana kufanikiwa. Kufikisha malengo yako, kutimiza ndoto zako, ndio maana neno kufanikiwa. Amen. Kutimiza ndoto, lazima nitimize ndoto zangu mwaka huu. Na mimi ukishasema hivyo tu, Mungu anaingilia mwaka. Anasema mwaka huu ndoto hizi lazima zitimie. Unaanza kusema lazima mwaka huu haujaisha nitaingia kwenye nyumba yangu nimejenga. Na utaona tu njia zitakazotokea za kukufanikisha, hata wewe mwenyewe utashindwa kuelewa. Mbona miaka ya yote ya nyuma pesa nilikuwa nikipata ni kwa shida sana. Halo? Utakuta tu sio tu kikawaida. Mimi nashangaa, unajua mimi naangaliaga maisha kwa mfumo mwingine. Sio kila mtu unayemwona barabarani ni binadamu mwenzako. Unanisikia eh? Kuna viumbe vya rohoni vinatembea huku. Lakini wamevaa magauni, wamevaa makoti kama mimi. Ila kwa kuwa macho yako hayawezi kuwatambua, maandiko yanasema kabisa, wengine mmepokea malaika pasipo wamekuja manyumbani mwenu, wamekula, wamelala, wengine wametoka, lakini hamkujua ni malaika. Ndio maana maandiko yanasema msiache kupokea wageni, kwa kuwa wengine kwa kufanya hivyo mmepokea malaika pasipo kujua. Sasa hiyo tu Biblia imekupa mfano mdogo kwenye nyumba, lakini Mungu anaweza akakupa connection. Akakutokea tu mtu akasema nimesikia habari zako, unaweza ukafanya shughuli fulani, ukafikiri ni kama mwanamke fulani, au kababa fulani. Kumbe malaika Mungu amemwachilia, lakini kavaa nguo kama binadamu. Alafu akakupeleka kwenye njia za urahisi kimaisha. Bwana asifiwe. Ukakuta tu unaunganishwa na malimwengu ya hao wasioonekana, kukupeleka kwa malaika huyu, akakupeleka kwa malaika mwingine, mwishoni unajikuta huko kule. Connection zako hazivurugwi na wachawi, kwa sababu sasa si malaika wanatembea na wewe, malaika wanafanya kazi na wewe. Jamani, hamjasoma kwenye Biblia? Angalieni, nimemweka malaika wangu mbele yenu, naye atawaongoza kuonyesha njia mtakayoiendea. Imeandikwa. Haleluya. Sasa mimi naamini hivi, ukishaingia kwenye imani kiwango hicho ninachosema, unaenda kwenye eneo sasa malaika wamesikia maneno unayoyaongea. Na malaika ni viumbe vinavyoongozwa na sauti ya Mungu, kuwafanya Wakristo waliomwamini Yesu waweze kuyafanikisha maisha yao kwenye eneo la maono yao pasipo mateso. Sawa eh? Wako wengi mnao, hata wengine mnaweza mkawa mko hapa ndani ni malaika lakini hamwajui. Bwana asifiwe. Mpigie Yesu makofi mazuri. Na kwa njia hiyo sasa unaweza ukajikuta hatua moja baada ya nyingine, mlango unafunguka fulani, mlango mwingine, mlango mwingine, mpaka mwaka hujamaliza mambo makubwa umeyafikia. Amen. Labda kwa miaka mitatu minne utakuwa umefanya mambo zaidi ya vile ulivyotazamia. Na mimi natamani iwe hivyo. Hebu sema amen. Sema kwa sauti, asante Yesu kwa malaika zako uliowaachilia kwa ajili yangu ili nifanye kazi nao. Biblia inasema malaika hufanya kazi na wale wanaorithi ufalme wa Mungu. Tunaenda sawa? Kwa hiyo wameamriwa kufanya kazi na wewe. Wapo tu, wapo, lakini hamtaki kuwaona kwa sababu mnaongea vibaya. Biblia inasema angalia usimtie huyo malaika kisirani, asije akakuharibu huko njiani kwa kusema sema maneno ovyo. Haleluya. Katika kitabu ambacho kilishawahi kunisaidia sana mimi sana ni kitabu cha Marko 4. Sikisomi lakini kasome wewe. Marko 4 yote. Yote yote, yani chapter 4. Kile kitabu Mungu alinikalisha chini akaniambia usiwe na mazoea ya kuniomba tena. Nikamwambia maombi ni sehemu yangu. Akaniambia maombi unayoyaomba yameshatolewa katika mahitaji yako, yameshaingizwa katika Kristo na ameshayafanya. Sasa Kristo kashayafanya maombi yangu, kashayajibu, mimi sijui. Akaniambia sasa soma Marko 4 uielewe. Inazungumza mpanzi alitoka kupanda. Amen. Haleluya. Na alipokuwa akitoka, mbegu zingine ziliangukia njiani, zingine juu ya mwamba, zingine kwenye miiba na zingine kwenye udongo mzuri. Si ndivyo maandiko yanavyoongea? Lakini akaendelea akaendelea akasema zile zilizoangukia kwenye udongo mzuri ni kwenye mtu ambaye moyo wake, haleluya, sema amen amen. Uliposikia ulichangamka, ulifurahi, na ule moyo haukuwa na mahangaiko mengine, ukazaa 30, 60 hata 100. Na hiyo chochote kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Kwa hiyo moyo, neno likijaa ndicho kinachotoka kwenye kinywa chako. Kwa hiyo ni kitu gani najaza kwenye moyo? Neno. Amen. Haleluya. Ninapokiri kwenye mdomo nakiri neno. Sasa ninapokiri yale maneno ndipo yanatokea kwa kutamka 30, 60, 100. Majibu ya yale ninayoyakiri hayaji kwa hesabu ya kibinadamu, yanakuja kwa zaidi ya hesabu ya binadamu. Bwana asifiwe. Na mimi nataka kila utakachokiri mwaka huu mpaka umalize huu mwaka kije kwa hesabu ya kimungu.
30, 60, 100. Ulianza katika uchache, lakini haumalizi mwaka katika uchache. Utamaliza katika wingi na katika utele, katika kiwango cha kushindiliwa na kusukwasukwa na kumwagika pasiwe na nafasi ya kutosha. Hichi ndicho kiwango kilichowekwa kwa yoyote ambaye mdomo wake na moyo wake vimekubaliana. Sawa sawa, watu wa Mungu. Sema amina, amina. Hebu sema nauona wokovu wangu ninapotamka maneno ya Kristo katika kinywa changu. Sema huu mwili sio wa kusota. Haleluya. Waibrania sura ya 4 mstari wa kwanza inasema hivi. Naenda kumalizia kwa sababu ya muda. Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile. Haleluya. Sema amen, amen. Jamani, Biblia inasema hivi, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana amekosa kuingia katika ile raha. Tunaelewana eh? Raha ni maisha haya unayoyaishi yenye viwango vyote muhimu unavipata vya maisha. Haleluya. Unajua ifike mahali nyewe wa mama mlioko hapa, maana nyie ndo mna maisha mengi mazuri. Mengi mazuri, kwa sababu hakuna watu wanapenda kuvaa vizuri kama wamama. Ni ukweli. Hakuna watu wanaoangaliana kila siku kama wamama. Yaani nyie ndo mnaangalianaga sana, amevaaje, mpaka ukikasirika kabisa unaamua kuvaa makanga tu, hutaki tena kuvaa, maana sasa sasa ufanye nini? Lakini ukiwa na hela, nawaambia hata hizo kanga msivai kila siku. Mtaenda kwenye duka special, mutakagua maduka ya mji huu yatakujua. Lakini huna hela, nani utaenda wapi? Matokeo yake, kwa kuwa huwezi ukapata, moyo wako unabaki kuangalia wanaobadilisha kila siku nguo wakija kanisani. Hii ni kuchezea hela. Sio kuchezea hela, anayo. Ni kweli ukiangalia gauni 300,000, na wewe 300,000 usifanye mchezo. Unaisikia kwa sauti tu, kuishika hivi si mchezo. Mwenzako anaingia gauni leta 300,000. Si kuna magauni ya 300,000? Au hamna? Kuna viatu vya 100,000. Si viko? Hata na zaidi. Vipo. Yaani kuna mtu anaweza kama amepata gauni la 300,000, atalifungia kabatini mpaka siku ya harusi ya mtu fulani ndo atalivaa aende akajionyeshe onyeshe. Lakini hawezi kubadilisha kila siku. Mimi nachotaka iwe hivi. Usiangalie vya wacha watu wakufanye nini? Wakuangalie wewe. Wakuangalie. Kwa nini wasikuangalie? Hebu sema nimebarikiwa kuliko wengine. Hakuna wa kunilaani. Ni haki yangu niwe navyo. Haleluya. Sasa ukishaanza kuangaliwa, na wewe unafanya nini? Unabadilisha na mwendo. Ukishavaa vizuri hata mwendo unabadilika. Mtu asikudanganye, ukivaa vizuri hata hatua za miguu hauendi tena kama polisi, unatembea kwa step. Kuna mguu ukikanyaga ardhi, kila mmoja anafanya nini? Jamani, si mnajiangaliaga nyie? Mimi nawaangaliaga, nasema ngoja niangalie macho ya watu wanaomwangalia huyu mama. Nakwambia kanisa zima wanajifanya wamwangalie, lakini ukiona unaangaliwa maana yake wewe una hela. Una hela, hakuna anayekuangalia, watakucheka kwanza unapotembea. Na mimi nachotaka hivi salvation itokee kwako. 30, 60, 100. Piga kelele, sema mpaka 100 kwa jina la Yesu. Tusirizishwe tu. Unakula unashukuru Mungu, Baba asante, watoto wangu wamekula leo, sijui ya kesho, mimi sio ndege wa angani. Ufike kiwango cha kuishi maisha ambayo Mungu ameandika. Mtapewa hapa duniani mara 100 na mbinguni uzima milele. Kuna Wakristo hawapendi hiyo, sijajua ametokea wapi. Mgeukie jirani yako mwambie mimi napenda mara 100. Hivi nani asiyependa kuingia kwenye nyumba yake nzuri? Tuongee ukweli. Amen. Nani asiyependa kuambiwa asiongera, umejenga? Alafu na wale waliojenga wanasema amen. Kwa moyo wanasema bado nitajenga ingine. Yaani hiyo ndo raha. Ndio Biblia inasema angalia mmoja wenu asije akaonekana amekosa kuingia kwenye hiyo raha. Nilisema sijui ni pale uwanjani, jamani, mbinguni hatuna watu wa kutuonea wivu. Hatuna watu wenye chuki kwa ajili ya sisi kufanikiwa. Mbinguni wote tutakuwa tumefunikwa na utukufu wa Kristo. Amen. Lakini huku wacha wenye wivu waanze kuona wivu. Na wakiona wivu, wakienda kwa waganga wakutafutia usifanikiwe, ndio utakavyozidi kufanikiwa wakikuangalia. Wakati wao wanaendelea kuumia, wewe ndio unazidi kwenda juu. Hiyo ndio inaitwa kibibilia raha. Sasa kama hutaki hiyo raha, shauri yako. Mimi hiyo raha mimi ninayo. Japo niko kwenye 30 sijafika 100. Nikifika 60 hata rais atanijua. Nikifika 100 dunia nzima itanijua. Amen. Mwangalie jirani yako mwambie wewe umefikia ngapi? Hata 30 muulize, hata 30 bado? Waliofikia 30 waseme amen. Una hakika 30 umefika? Au umesema amen ya imani? Ni ya imani. Bwana Yesu, haleluya. Ikishafika umeingia katika Kristo Yesu. Amen. Ya kale tazama yamekuwa, sio wewe tena unayeishi, bali tangu sasa mtu asinitaabishe. Mwilini mwako umezibeba chapa za Kristo. Sahihi kila atakaye kuona asema hakika tulijua huyu atakufa maskini, lakini Mungu wake amemuinua, Mungu wake amembariki, Mungu wake amemtendea. Maisha aliyokuwa anayapitia zamani sio kama vile tunamwona leo. Watoto wake Mungu amewabariki. Wanaanza kushangaa watoto wanaenda. Ha! Unapata mtoto anakuja kuwa baraka mpaka anakuambia mama, ile nyumba pale nataka niijenge. Anakuondoa kwanza pale kwa uongo, anakupeleka Dar es Salaam, njoo pumzika hapa. Kumbe ameshapeleka mafundi nyumbani, kabomoa lile linyumba lako ulilikuwa nalo, umeolewa nalo, limezeeka mpaka sasa bati na kutu, akabomoa anajenga, alafu akikurudisha nyumbani unauliza nani amefanya, nani amechukua nyumba yangu? Mama usiogope, nyumba ni ya kwako, funguo ni hizi. Yaani mpaka wanaokudharau wanasema kweli mama fulani amezaa. Sema amen, amen. Piga kelele, sema nimezaa. Kuna ambao hawajazaa nao wanasema wamezaa. Wewe mwenyewe hamjazaa, mnyamaze. Piga kelele, sema nimezaa. Yaani ifike mahali viwango vya maisha yako viondoke pale mahali ulipodharauliwa. Ndio anasema pale kwa Waebrania, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana amekosa kuingia katika hilo, maana sisi nasi tumehubiriwa habari njema vivyo hivyo kama hao. Lakini habari iliposikilizwa na wale waliotutangulia, hawakusikia kwa njia ya imani, matokeo yake wakasota. Sasa sisi tumesikia katika imani, kwa hiyo katika hiyo raha tumeshaingia. Na mimi natazamia kuanzia sasa, kila aliyoko hapa hatatoka akiweka kichwa chini tena, maana ameshaingia katika hiyo imani ndani yake Kristo, imani iliyofidia maisha yako, imani iliyofidia magonjwa yako, imani iliyofidia watoto wako, imani iliyofidia kazi ya mikono yako. Hautapanga biashara ikakataa, hautaanza kazi ikakataa, hautajaribu ikakataa. Chochote utakachoshika mikononi kimefidiwa na lazima kifanikiwe. Sema na mimi amen.
Haleluya. Jamani, ile 30 inayokuja baada ya kupokea, hakuna gamchawi anaweza chukua hiyo. Naomba tukubaliane, hakuna chuma ulete anaweza kagusa kwenye ile 30. Ikiwa kwenye 30 ni kiwango cha Mungu ameanza na wewe, hakuna mtu anaweza kukurudisha nyuma. Hutarudi nyuma. Unatoka 30 unakwenda 60. Unatoka 60 unakwenda 100. Kama Mungu ameanza 30, 60, 100, sioni mtu atakaye kutoa 30 akurudishe 20, akurudishe 10, akurudishe 0. Huyo mtu hayupo duniani na hataweza kutokea. Piga kelele, sema amen. Kwa sababu ya muda, inamisha kichwa chako tumshukuru Mungu. Ni saa 6:30 karibia, na mimi nataka nimshukuru Mungu. Ila kwa kuwa tutaendelea kesho pia, nitakupa hatua hatua baada ya hatua, alafu tutakwenda kuyaona maisha yetu yakibadilika. Roho wa Mungu, asante kwa ajili ya neno hili. Ninaliachilia kwa maisha ya watu hawa. Ninaliachilia kwa watoto wake. Ninaliachilia kwenye ndoa yake. Ninaliachilia hata kwenye mikono yake. Ninaliachilia hata kwenye mahusiano, wale wa kuoa au kuolewa. Na naliachilia hili neno kwa yule anayenisikia kwenye mitandao ya kijamii. Ninaliachilia hili neno kwa yule aliyekata tamaa akatoka kwenye usingizi wa mawazo alionayo na mahali alipokwama. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninalitamka hili neno lipite katika fahamu zake na kuondoa kila uzito katika jina la Yesu. Kila giza lililoshika eneo lolote la ufahamu liondoke hilo giza na mtu huyu afunguliwe sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mamlaka hii naitumia maana Kristo ameniachilia juu yangu kusema, nami natamka kwa mama yule, natamka kwa baba yule, kwa jina la Yesu awe ameingia kwenye mbaraka wake tangu sasa, katika jina la Yesu, amen. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Mungu abariki.